Hello guys, welcome to Mutembei TV, Africa News Time and Kenya Daily Report. My name is Zara and today we have a guest. Hi,
Hi,
what's your name?
my name is Felix Mwenda Mwariama.
So what do you want to say about the ban of Tanzania Airlines?
I mean, mkiniruhusu haswa nitumie lugha ya Kiswahili ndio haswa ndugu zetu kutokea katika taifa la Tanzania waweze kuelewa. Ni jambo ambalo haswa tunaliunga mkono kwa kiasi kikubwa, maana the ban by the European Union Commission to the Tanzanian airline, yaani huu muungano wa Uropa umeweza haswa kupinga ndege zote ambazo zinatokea katika taifa la Tanzania kuweza kuingia katika continent ya Europe. It's a big win for human rights. It's a big win for the Democrats, for Democrats and the people of the Republic of Tanzania who have been in opposition of the current regime ambayo inaongozwa na rais wa sasa wa taifa la Tanzania, Mama Suluhu Samia Hassan. Na tukiweza kuzungumza haswa, jambo hili linatokana na tetesi ambazo ziliweza kutolewa na wanaharakati kutokea katika taifa la Kenya. Mwanaharakati Boniface Mwangi, tulikuwepo na aliyekuwa waziri wa Justice Martha Karua, na pia ambaye ni kiongozi wa chama cha PLP, aliyekuwa Chief Justice wa taifa la Kenya Willy Mutunga, pia ni mmoja kati ya wale ambao waliweza kuwa deported from Tanzania. Boniface Mwangi ni mmoja kati ya wale ambao walikamatwa na kufanyiwa unyama kule Tanzania. So I think it's a very, very big win because the things that Boniface Mwangi said he faced in the hands of the Tanzanian police, I mean, hamna binadamu ambaye anapaswa kupitia mambo kama hayo kwa ajili tu ya kuweza kuchukua msimamo wake ndipo kuweza kutetea haki za wanyonge. Maana kile ambacho kilimpeleka Boniface Mwangi kule na wengineo ambao walikuwepo kule nchini Tanzania, the main reason they went there, it's to fight for the democracy of the people of Tanzania, to support the opposition leader and the leader of the Chadema party, Tundu Lissu, ambaye kwa sasa bado yupo ameshikiliwa na jeshi ya polisi kule nchini Tanzania. So we dare say that it's a big win and it's not only the airlines ambazo zimezuiliwa. Tanzania is going to be banned from operating in the continent of Europe, and soon enough the United States of America is going to follow the suit. Remember, United States about a few days ago, 2 or 3 days ago, banned over 10 African countries their citizens from setting foot in the United States of America. So I think it's high time that United States hands Tanzania into that list to teach Samia Suluhu a lesson. Ruling like a tyrant, that shouldn't be the case.
Felix, when we see at the comments, most of the Tanzanian people, they are saying that Boniface Mwangi was lying. He was not done that thing that he said. Do you think he was lying or is it true that it happened?
Wacha niseme na niseme kwa uwazi. Boniface Mwangi ni mwanaharakati, amekuwa akifanya kazi ya wanaharakati kwa miaka mingi katika taifa letu la Kenya. Ni mtu ambaye if we were to give flowers to some of the most credible activists of our time, Boniface Mwangi takes the lead. Boniface Mwangi anasimama katika nafasi na kiti cha kwanza kwa wanaharakati ambao wamepigania haki za watu wa taifa la Kenya kwa muda mrefu. So eti kusema ya kwamba this is the time that he should ruin his reputation because of Tanzania, it doesn't make sense. Na kusema ya kwamba mwanaume mzima atasimama aseme ya kwamba alilawitiwa na aeleze na muone mwanaume huyo huyo akilia mbele ya kamera. I mean, you also must be out of your senses if you think that man was lying. And that is what happens, by the way. Wacha nipeane mfano. Ndio maana inakuwa ni vigumu sana wanaume kuweza, I mean, to get their rights, kwa sababu Boniface Mwangi comes, tells us what was done to him. Instead of us sympathizing with him, And instead of us getting the point that he was trying to tell us, tunajaribu kugeuza swala lote nzima liwe ya kwamba huyu mtu anatudanganya. Lakini swali ni je, anatudanganya kwa minajili gani? Huyu ni mtu ambaye ana familia, ana watoto, ana mke. Sasa nikuulize, anasimama mbele ya kamera ambapo watoto wake watakwenda kuzitazama zile video wasikize eti baba yao alilawitiwa. Does it make sense? I mean, what type of a parent would he be to put his children through that trauma ya kwamba watakuwa wakienda wakionekana mahali wanajulikana hawa ni watoto wa yule Boniface Mwangi ambaye aliliwa nyuma? Let me say it literally. It doesn't make sense, and you cannot subject your kids to such kind of trauma. So I think those idiots from Tanzania who are saying that, and even some politicians here in Kenya who are pointing fingers saying that all this scenario, it was a game that Boniface Mwangi was trying to play, I dare say they have lost their mind. And one thing I will hand, si sasa ndio wameanza kukipata dhulma ambazo waliwapitishia wanaharakati wa Kenya waliokwenda kule, ndio wameanza. Do you know the impact that the European Union Commission has impacted on the Tanzanian Airlines kuweza kufunga biashara zote za ndege kutokea nchini Tanzania kwenda kule Europe? It is a big, I mean, Europe contains most of the countries that African countries do business with. Kuna mataifa kama UK, Germany, France, Italy, just naming a few, Spain ni kati ya mataifa ambayo yapo katika bara la Europa, na haya mataifa yameweza kuzuia na kuweza kuweka kizuizi ya kwamba hamna ndege ambayo inatokea katika taifa la Tanzania inapaswa kuvuka boda kuingia. Another thing, hawa watu, when Martha Karua was chased in Tanzania, nilimuona mbunge mmoja kati ya wabunge wa Tanzania akiongea na anaongea kwa, I mean, he made fun of the situation ambayo mama wetu Martha Karua alikuwepo, kwa kusema kwamba eti Martha Karua ameshindwa kupewa mimba na wanaume wa Kenya, ameshindwa kupewa mimba na wanaume wa Kenya, na pumbavu zenu nyie mnakula wanaume nyuma. Ndilo swali ninawauliza. And right now you made fun of every situation, lakini the people of Tanzania, it's high time wagundue ya kwamba the democracy that is enjoyed in the Republic of Kenya, demokrasia ambayo Wakenya wanaenjoy kila kukicha ni demokrasia ambayo hamna taifa lolote nchini, I mean, barani Afrika lina demokrasia kama hiyo.
Felix, let me ask you a last question. Don't you think that William Ruto is supporting Samia Suluhu in everything that happened? Because he was the one who went and apologized to Tanzanian people. Do you think that he is supporting them?
William Ruto is a man that has violated human rights for so long. Since he sworn in as the president of the Republic of Kenya, a lot of people have lost their lives under the hands and the tyranny of President William Ruto. So him supporting Samia Suluhu Hassan, that shouldn't be a surprise to us. Unanielewa? Him supporting the dictatorial regime of Yoweri Kaguta Museveni in Uganda, that shouldn't be a surprise to us because we know our president. And yes, kuna kitu kimoja tuliwaambia Watanzania. Ruto ni wetu. Tupigane vita na nyinyi. Kuna kitu kimoja, Wakenya ndio ambao tunaruhusiwa kumwanalyze president wetu William Samoei Kipchirchir Ruto. Sisi ndio tuna mamlaka ya kumuita Kaongo, ya kumuita Kasongo, lakini tuwapate ati nyinyi mnamtukana rais wetu, mtajua mjui. Sisi ndio tunajua shida zetu na William Ruto ni zipi. Tunaelewana? Yes. And another thing before I complete. Taifa la Tanzania, and apart from President William Ruto, there is a statement that was made by one Edwin Sifuna. Siku mbili ambazo zimepita, aliongea na kusema hivi: it's high time President William Ruto retracts his apology to Tanzania and also cancels the East African, the EAC meetings that are happening in Arusha. Na pia kusever ties with Tanzania in terms of holding or hosting the CAF Hii michezo ya mipira ambayo inakuja kufanyika inafanyika jointly between Kenya, Tanzania and Uganda. And I really now see the point in it. If William Ruto can't see that, and the European Union Commission sees that and goes ahead to ban Tanzanian Airlines from crossing the borders of any European nation, it's high time William Ruto goes back to the drawing board.
So
Alafu kabla tumalize, Watanzania msijilinganishe na Wakenya. Niwakumbushe swali kitu kimoja. Wakati Wakenya walikuwa wakipigania uhuru wao, kulikuwepo na chama cha Mau Mau, kundi la Mau Mau lililopigania uhuru wa taifa la Kenya. We speak about Mau Mau's liberation. Watu walimwaga damu, walitumia every tactics in their book to fight the white man. When it comes to Tanzania, hawa watu walioweza kukoloniziwa na Mjerumani walikuwepo na kiongozi ambaye aliongoza liberation yao, alitambulikana kama Kinjeketile Ngwale, aliyekuwa ndiye kiongozi wa Majimaji Rebellion. Unajua Majimaji Rebellion walikuwa wanaambiwa wakiunganisha unga na maji wapake kwenye mwili, risasi hazitopenya. Sasa imagine babu zao walikuwepo na upumbavu huo ambao mnaambiwa mkipaka maji ya white kwa mwili, mkimbie kwa front line, the bullets of the Germans won't penetrate their body. Na wakaamini wakaenda wakakufa hivyo. Babu zetu walikuwa wanapigana guerrilla warfare wakijificha kwa misitu, wanatoka usiku wanamalizana na mzungu wanarudi. Imagine the IQ and the intellectuality ya kulinganisha Mkenya na Mtanzania. Ni jambo ambalo, I mean, it shouldn't even be happening. Nakamilisha hapo ndio namaliza.
So guys, keep watching and continue following us.